Nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Toka tumeoana mimi na wewe, hakuna mafanikio yote humu ndani au katika ndoa yetu, nikimaanisha familia. Mume wangu, mimi nakupenda sana sana, ila mimi sipendi kuona wewe una amani au una furaha, unakasirika, naumia sana. Nimekaa nimefikiria, nimepata jibu. Mdogo wangu Mariamu, nimekuita ila samahani kwa usumbufu, kwa nimekusumbua.
Wala hakuna shida.
Mariamu, unaona hii nyumba? Hii nyumba inawaka. Kwamba nitaketea na moto kabisa na yaani inawaka ndani, sina raha, sina amani na ndoa yangu. Mume wangu nampenda sana. Na sitaki nimkose katika maisha yangu. Toka mume wangu kanioa, sasa hivi miaka 8 na miezi kadhaa hivi inapita. Kwa 9 hivi huwa nakaribia. Hata ile mimba kuharibika sijapata dadako.
We.
Hata ile kimamati labda yani ile chifuchifu sijawahi. Hata kama mwezi mmoja umepita labda kajisi labda mimi na mabadiliko sijawahi. Nimekaa naomba Mungu usiku na mchana, lakini nahisi sio fungu langu au nahisi labda Mungu hajanichagua mimi nipate hicho kiumbe. Yaani sielewi nifanye nini, nianzie wapi, niishie wapi. Yaani nyumba nawaka moto, natamani nikajichimbie ardhini, yaani mume wangu asinione. Maana nikimsemesha ananipiga bonge la jicho, anatamani anirukie, aning'ate kabisa au aniue. Sina amani, sina raha, mume wangu nampenda na ndoa yangu pia naitaka. Nikakaa nikafikiria nani wa kumweleza matatizo yangu ili anisaidie. Nikaona ni Mariamu. Mariamu, kikubwa nilichokuitia hapa na kuomba olewa na mume wangu.
Dada, unasemaje? Mimi siwezi akia. Mpaka mwili unasisimka. Dada, mimi siwezi. Yaani siwezi kuolewa na mume wako. Mimi